Story si nimekutext na nikakwambia sitaki story ifie kwa media. Sasa tena umeileta hapa.
Do you know?
Mimi mwenyewe ndo nimekutext.
Bro, unaweza ambia watu of all the people, me, your father, I am planning to kill you.
Bro, listen.
Unaweza ambia watu naweza taka kuua mimi.
Stop, stop, stop faking these tears. Mimi sipendi kuongea na nimekuwa tu hapa hivi nimenyamaza. Si umeongea kama nime nini?
Bro, kuja hapa.
We guys, that is the Truth Watchdog. Na mwenye unasikia akiongea hapo ni son yake, si son yake kumzaa, but Truth Watchdog anakuanga na watoto wake wawili na pia anakuanga na watoto wengine, anakuanga like amewachukua wanakaa na wao, of which yani ni watoto wakubwa. Nasikianga mpaka kuna wasichana wenye wamezalia pale kwake, so anakuanga amechukua watoto huko nje anawaleta kwake awasaidie. So kuna this kijana ameleta kwake, alileta kwake akakuwa anamwangalia na nasikia babake alikufa. Huyu kijana babake alikuwa mwanajeshi akakufa. So huyu son ya, 'cause hata kwa nini utasikia tu anamuita son. Huyu son ya Truth Watchdog alienda kwa social media akaambia wasichana wengine vyenye babake anataka kumuua. Sasa Truth Watchdog vyenye anataka kumuua, vyenye yani huwa hampendi, yani vyenye huwa anamtesa, a lot of things. So guys, sikizeni hapa kwanza.
How much money did I send Osina nikaambia mama, mtoto apone?
Mimi am not here. Mimi sitaenda kuargue.
How many times have I helped you guys?
Sawa, achana sisi tukufe. Si mzee wangu alikufa. Were you there when my dad?
Najua.
Usinianze tafadhali. Nimenyamaza.
Mzee wako mimi ndo nilimuua.
Guy, tusianzane.
Mimi ndo nilimuua, bro.
Sawa? Please. I respect you, that's fine.
Yani I stepped up for you.
I respect you, that's fine.
I no.
Mimi sitaki mambo. Sitaki tu story. Sasa sawa, sitaki story. Sitaki mambo.
Sema, listen.
Nimenyamaza. Please.
Mimi nakuambia
Whatever ime happen, ime happen. Acha iishe.
I have blessed you. I have blessed you, bro.
Don't bless me.
Go in peace.
Ukisikia hata nimegongwa na gari, don't come pick me.
Now,
Ah, nitakwambia kitu niliambia mtu. Ukisikia hata nimegongwa na gari, don't even attend my burial. If I die today, my dad died 11 years ago and still today.
enda ufungwe nayo. I will come, I will take you.
Wa wa yani kuna mambo. Huyu kijana unasikia venye anamwambia ati nitakwambia venye uliambia mtu, hata nikigongwa na gari don't attend my burial. Na anasema vyenye uliambia mtu, so na yeye anarudia zile nini, like babake Truth Watchdog, zile words alisema kwa mtu mwingine, ndio sasa huyu son yake naye anamwambia hizo words. Hawa watoto.
You are my son and you are stupid.
Sawa?
You are stupid.
Sawa, sawa, sawa.
You are my son and I will come pick you. You are an idiot. How do you think?
Asante.
Why should you go on media ashaming your own dad?
So guys, mnasikia, That is Truth Watchdog na mtoto mwenye amelea. Guys, ndio unasikianga sometimes kusaidia ni vizuri sana, but mi nasemanga usiwahi saidia uangalie like umesaidia mtu and accept huyo mtu akulipe. Na saa hizi acha nikwambie, it's very very rare, it's very very rare usaidie mtu na akushukuru. Like usaidie, okay, atakwambia asante, but after that mambo yenye atafanya after that, yani we mwenyewe hata utakuja kusema like oh no, mbona nilifanya hivi? Unaona sasa Truth Watchdog alichukua huyu kijana, alikuwa mdogo, babake alikufa, amekaa na yeye amemraise. Guys, do you know what it means, huh? To give someone meal for a day in Kenya? Kukua pale, yani unalisha mtu, unampatia chakula, unampatia mahali pa kulala, unampatia mavazi. I don't know or you know how it is with this economy. Si rahisi, it's not easy. Tafadhalini, if unasaidiwa na mtu sometimes ni poa, hata si ati sometimes, hata kama yani mtu amekusaidia, kuanga tu unasema asanti. Na like hata mkikuwa na kubishana na yeye, don't become so harsh. Like yani hizo maneno mbaya mbaya huyu kijana anatoa, yani huyu kijana ako na kiburi, yani ukimsikiza ako na kiburi. Guys, acheni niwaambie, unaona mimi bwana, sorry, si bwanangu, babangu Babangu akikasirika, yani hata nione amekasirika aje, I can't utter a word on him. Siwezi mwambia oh, mimi hata sijawahi hata kumjibu vibaya. Tunakuanga na misunderstanding like okay, kuna kitu nataka itufanye, alafu mi nataka ifanyiwe hivi na yeye anataka ifanyiwe hivi, so tunakuwa na ile nini. But hata akinikatia simu, cause hata kuna time nyingine yeye ndiye anakatanga simu, mimi sikatangi, but yeye huwa ako na that nini, huwa ananikatia simu tukiongea, unapata amekata simu. Sijai nini, akikata simu I don't take my phone like kumtext, huwa nanyamaza mpaka ye mwenyewe akae ajirudie, aone makosa ilikuwa wapi, unaona. Na kama si hivyo, unasikia hata ananitumia mtu mwingine, ananiambia enda uambie Lucy hivi. That's how it goes. But mimi siwezi mjibu tena ati yani nianze kumwambia, nimtumie message ya kumwambia yeye sijui unakaa aje sijui nini. I don't. I do respect him. Ni mzazi. Ni mzazi. Na pia hata kama si mzazi, acheni niwaambie, kwa hii dunia kukosana kupo. Na ukikosana na mtu si lazima mtukanane ndio ati mkuwe mmekosana. Sometimes nasemanga kosaneni na muende na amani. We kosana, if mumekosana na mtu, silent. Si lazima ati mkuwe pamoja. Like huyu kijana akiongea venye unasikia na hiyo base yake. Huyu ni mtu mwenye anafaa kuwa anajikarisha. Hata kama ako form 1. Ni kijana mkubwa, anaweza enda huko nje ya hustle na a create life yake. Si poa ati cause mmekosana na mtu yani umjibu vibaya ama muongeleshe vibaya. No. Just go, achana na yeye cause sometimes hata hasira zina, especially mzazi, hasira zinakuanga juu mzazi anaweza kuwa amekasirika sana na maybe umjibu vibaya. Naye ukimjibu vibaya, unajua wazazi, parent can curse you. Mzazi anaweza akakutukana. Especially acha nikwambie, mtu mwenye amekutekia care, mtu mwenye amestruggle, ha? Mzazi akitoa neno hivi kwako, hey, you gonna suffer. You gonna suffer. Najua kuna watu wenye huwa hawaamini hivyo, but you gonna suffer. Early or late, you gonna suffer. Hiyo nayo ni lazima. Respect ni kitu ya maana. Nimewambia not just to your family, but even to those people surrounding you, to those people in social media. Cause guys, achani niwaambie, hii mambo ya kuongea vibaya, yani hata ukienda kwa social media, hii nini iko, yani unapata mtu hata hakuna mtu anakuja tu anakutukana bure, yani wewe mwenyewe unashindwa sasa huwa anakutukana kwa nini? Ha? Maybe intention zake hajapata kutoka kwako, so anakuja anaanza kukutukana. Oh, sijui wewe sura mbaya, sijui kichwa mbaya, sijui uko na tumbo kubwa, sijui uko na shape inakaa kibuyu, sijui maneno mingi, unatukana mtu for nothing. It's not good at all. Si poa hata kidogo. Respect. Nakwambianga, unaona like hata si mzazi. Huku nje kuna watu, kuna mtu mwenye unaweza fanyia kitu ama umuongereshe akujibu, hey, na utaona mambo mazuri. So guys, kuna huyu msichana anaitwa Nyaronagi. Nyaronagi alikuwa na account, si yako, alikufa. Alikuwa na account Facebook. Na huyu Nyaronagi bwanake ni mtu anajulikana sana cause he is a musician, real musician. So ni mtu mwenye anajulikana. Bwanake anaitwa something Awondo, kitu kama hiyo. So huyu msichana alibishana na mtu. Akabishana na mtu kwa mtandao. Huyu madam akaambia huyu msichana venye walibishana, akaambia huyu msichana anaitwa Nyaronagi, akamwambia you will not, yani hutatoka labor room. You will not leave the labor room. Msichana alikuwa na mimba. Hey. Na msichana akaona kama ni mchezo. Msichana akachukua video venye yani huwa unachukua ile message alafu una react.
Akareact, akasema,
Toa ndimu kwa wall yangu, toa ndimu kwa wall yangu, peleka uchawi wenu, bishane na wachawi wenzako huko, ndo unawezana nao, mimi wezani na mimi. Utoe ndimu kwa wall yangu, mchawi mkubwa wewe, na tumbo imesaga. Kwenda huko, nitafute damu kwingine, yangu hujapata. Nenego jajuog ni onjuto orira mondi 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 ira idwaro rembe nyathina donge idwaro rembe.
"Oh, I have a big God. Kuna kitu unaweza nifanyia, Mungu wangu yuko." Akaongea, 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 akasema there is a living God, akaongea mambo mingi. Guys, unajua alienda kuzaa mtoto na venye alienda kuzaa akabreed, akabreed, akakufa, na ikaishia hapo venye tu ule msichana alikuwa amesema, ika happen. Ika happen. So ndio nawaambia watu wengine wanakuanga words zao zinakuanga very very powerful. If they talk out of anger, hizo words zitakuja towards you na zitakudhuru. So watu wengine achananga nao, hata especially kwa mtandao. Kwa mtandao guys, like mimi mwenyewe najijuanga, na si ati ni ile like okay, ati nasema hivi cause nasikia watu. That is it. Unaona mimi, if you ukinifanyia kitu and that thing really pains me, yani hiyo kitu inisinye kabisa nilie, oi, your life will be in danger. Your life will be in danger. Mi kitu yenye nafanyanga, I don't talk, but sasa ile kiniuma sana nalianga. Si ile ati najisema nilie, napatanga tu nalia, nafikiria hiyo kitu na feel pain, yani pain, machozi inatoka juu ya the pain I have. Lakini nakwambia hiyo machozi, hiyo machozi au mambo yenye huwa inafanya, it's bad thing. Guys, acheni niwaambie watu wengine, yani usikue tu mchokozi tu, unaenda unaona mtu tu pale unamchokoza. Sometimes nasemanga unaendaga kwa life ya watu ukuwe blessings or ukuwe curse. Unaona huyu kijana maybe alienda kwa Truth Watchdog, either atoe blessing pale ama atoe curse pale, na alikuja kwa life ya Truth Watchdog akuwe blessing or akuwe curse. Mambo mangapi? Mawili. Sasa hiyo itadhuru nani? Mtu mwenye okay, kama huyu kijana unasikia venye ako na kiburi, mtu mwenye amekuangalia, mtu mwenye amekutekea care, Mtu mwenye amekulisha na hii struggle, unaona venye Truth Watchdog anashidanga kwa mtandao akiongea, ndio tu hawa watoto wakule na wakunywe, and they don't know ile kukua like kwa mtandao kila wakati, to be bullied, kutukanwa, like hata unaona hii video nafanya hapa na venye naongea, kuna mtu naweza pata from nowhere akuja tu aanze kunitukana bure tu. So this man amefanya kazi ya kulea huyu mtoto, alafu on the other hand huyu mtoto anakuja sasa atamuongelesha hivyo, hata kama amemfanyia vibaya. Sometimes silent is the best weapon. Alafu acha niwaambieni, unaona shida za kwako ama shida za kwenu, usiende kupeleka kwa mtandao. Kitu ya kwanza, shida ya kwanza ukipelekea wale watu wa mtandao, na tuseme sasa unaona ni kama mtu kama Truth Watchdog, watu wengi wako pale wanataka kujua life yake venye iko, unaona, and they are there because wanataka wamharibie jina and to create content. Because pia mimi nikipatana sasa na hii ya Truth Watchdog, I have to come to talk about it, unaona. So tunapata nini? Content. Na wengine wanataka sasa life ya Truth Watchdog ikue miserable, unaona. So ndio nilikuwa nawaambia si kila kitu unafaa unatoa unapeleka kwa mtandao. Kwa acheni niwaambie, unaona mtandao ni mbaya, utapewa pressure. Utapewa pressure na watu na watakuacha tu, utabaki tu pale ukilia, cause for them you are nothing. Wewe ukiwa pale wakikuongelesha unajiona kama wewe, yani we ni mtu, You have a say. Goja watroro huo watroro watroro atabaki peke yake. Ni kama vyenye sasa Truth Watchdog si alikuwa anafightia for Brian Chira, alikuwa na supporters, alienda akaenda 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 1 month 2 month akachoka. Saizi uko wapi? Si ako tu peke yake, Ako tu na akaachana na hiyo. So ule huyu kijana saizi ako na watu wenye wanamsupport. After one week Hiyo itakuwa imeisha. And if it's a crowd chase, because watu wengine wanasema this is a crowd chase, I say it's not good. I do respect sana Truth Watchdog na sifikirii inafaa afanye crowd chase na kitu kama hii. Kuna watu wengi sana wako kwa mtandao, kuna watu wengi sana wana follow. And let me tell you, venye watoto huwa wanasikia or venye this young generation huwa wanasikia from other people's, that's what they apply to their parent or apply to their life. So it's kama ni crowd chase, it's not good. So guys, mi sitaendelea sana, nawapenda sana, and see you in the next video. Just comment below and say what is your take in this video. Nawapenda sana. Mwah.